Walipokuwa wamelala kuna roho fulani ilitoka. Sasa ukianza kufanya hivyo, hiyo sasa sio Ukristo. Hiyo sasa mtu ameanza kwenda kwa ushirikina, anataka kuoperate kwa roho peke yake. Katika Ukristo, roho ya Mungu ako ndani mwako, na wewe ulipokuwa kiumbe kipya, kwa sababu wewe umekuwa kiumbe kipya, ili uweze kuona fruits coming out of your life, wewe unakubali neno la Mungu, which is your soul, and you put it in your heart, which is in your mind, ndio linaanza kusaidia wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tumemaliza. So how do I operate with my spirit alone? What happens to me, to your soul? So you should operate both in the spirit and the soul. And for you to operate in the spirit, you allow your mind to be filled by the word of God. Hauwezi kusema una operate kwa soul, which is mind, emotions and will. You should not operate, allow that. When we were saying, I beseech you, you who the spirit, present your body, the body, as a living sacrifice, and be transformed by the renewal of your mind, the soul. So zote zinafanya kazi pamoja. Soul zinafanya kazi na spirit. But the thing is, your mind has to be renewed for you to be a spiritual person. Hallelujah.
Amen.
Labda katika hiyo swali naweza kuelezea some scriptures here kidogo. There's some scriptures here ambazo zitasaidia sisi kuweza kupata hiyo jibu hilo swali vizuri vizuri. Haya, tufungue Biblia zetu, kila mtu achukue Biblia yake. Fungue hapa kitu fulani.
My Bible.
Fungue hapa Biblia wapi? As you look for it. Ule 1 Corinthians chapter 2 verse number 14. Hope. 1 Corinthians 2, 1, 4, 14. Soma.
First Corinthians 2.
First Corinthians chapter 2 verse 14, it says, But the natural man,
But the natural man, underline the word natural man. So hapo tumeona a natural man, that's what, continue reading. Kuna three people, there are three kinds of people. The first person anaitwa natural man.
But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God,
Discerns not the things of the Spirit of God. A natural man hawezi akaelewa mambo ya Mungu. Umemaliza? Nasemaje?
for they are foolishness unto
Spiritually designed. So mtu natural, mtu wa kawaida. Natural person ni mtu tu ule ako kule nje hajaokoka, yeye ako tu. That's a natural man. Naelewa mamuelewi? A natural man ni mtu ako kule nje.
Tunaelewa.
Yeye mambo ya Mungu haelewi, yeye natural. Yeye utu wa kale ungali ndani mwake, mawazo yake haibadilika, ako tu. Haya. Somee Romans chapter 8 verse number 6. That is a natural man. Hawezi akaelewa mambo ya Mungu. A natural man cannot discern the things of God, for they are spiritually discerned. So you see, the things of God unazielewa kiroho. Romans 8:6 inasemaje?
For to be carnally
To be carnally minded and to be carnal is death.
is death.
So there's a natural man and a carnal man. Huyo ni carnal man. Natural man ni mtu ambaye hajui mambo ya Mungu. Carnal man ni mtu ambaye sasa hapo ndio tunasema Kristo. A Christian, mtu anaweza kuwa born again akuwe carnal. Carnal ni nini? You are walking with five senses. What you see here, touch. Yaani wewe ukielezea Mungu hapa hapa, hauamini Mungu hapa hapa kwa sababu unataka uone uamini Mungu wako. Kwa hivyo that's a carnal person walking with five senses. Haya, tusomee First Corinthians 3:1 inasemaje? Is this First Corinthians 3:1?
First Corinthians chapter 3 verse 1, it says, And I, brethren, could not speak unto you as unto spiritual, but as unto carnal, even as unto
Soma kwa sauti, soma kwa sauti kidogo. Ongeza sauti. I will not speak to you as
And I, brethren, could not speak unto you as unto spiritual.
So I could not speak to you as spiritual people. So there's natural person, carnal person, and a spiritual person. So a spiritual person ni yule mtu ambaye anatembea katika neno, anakubali mawazo yake kuweze kutawaliwa na neno la Mungu. So swali ambalo ungeniuliza kama ungekuwa sasa tujauliza maswali, Mtu natural ni nini? Hiyo nimeeleza. Mtu ambaye hajaokoka ako kule nje, yeye bado tu anatembea. Those are natural men. Who is a carnal person? A carnal person ni Mkristo ameokoka, lakini hajakubali neno la Mungu limuongoze, anatembea kwa ya kuona. Mwili ikimuongoza inamuongoza, mawazo ikimuongoza inamuongoza. That is a Christian ambaye ni carnal. Anatawaliwa na mawazo, soul ndio inatawala. Soul, mawazo, emotions and the will yake ndio inatawala. That is a carnal believer. Anatembea by five senses peke yake. But a spiritual person ni mtu anajua mimi ni mtu wa kiroho, I'm a spiritual person, I'm a new creation. Kwa hivyo anakubali neno la Mungu. Anasema kama kuna kitu ambayo iko katika mwili wake ambayo haikubaliani na neno la Mungu, anasema hapana. Tamaa za mwili yani zikiinuka, the lust of the flesh and the eyes, inataka kumfanya afanye dhambi, anakumbuka I am a spiritual person. Then anasema hapana, siwezi fanya hiyo dhambi. So kuingia katika dhambi ni wewe kujua wewe ni nani. If you know you are a spiritual person, you walk as a spiritual person. You don't allow your body, your emotions ikutawale. Unakubali neno la Mungu. Whether I feel it or not, whether temptations zije and the desires za mwili zikuje ama zisije, I can't give in to temptations. Why? Because I'm spiritual. Naelewa mambo elewi? So you are able to overcome just because you know your identity is I am spiritual.
Tunaelewa.
I'm a new creation. And that's why we say you overcome temptations from your identity, knowing I'm spiritual. I am a new creation. As Christ is, so am I. I'm complete. I'm righteous. I'm identical. Now, when you know all those things in you, you overcome. You overcome. Lakini kusema tu, I'm just flesh, I'm just body, now in the soul. You give in to temptations. So your identity is what helps you overcome sin. So you operate in the spirit and your mind has to be part of it. You allow yourself. You don't allow any emotions, will and body ikutawale. Sasa hiyo swali tumeuliza pale, tumesema sasa kuna natural man, carnal person and spiritual. You must know. Sasa who are you? Am I spiritual? Hiyo ni swali. Kila mtu aandike kwa kitabu yake, who am I? Am I natural, spiritual or carnal? Alafu ujibu. Hiyo swali wewe mwenyewe ujijibu. Hakuna mtu atakusahihisha, wewe mwenyewe utajisahihisha. How many times, hii ni swali lingine, how many times does God forgive? God forgives you uncountable times. Sababu wewe sijui kesho utafanya nini, lakini mimi najua Mungu atakusamea. Bwana asifiwe. Lakini najua Mungu atafanyaje? Atakusamea. So God forgives uncountable times. But there's a disclaimer to it. That does not mean just because God forgives, sasa wewe ufanye chochote kwa sababu Mungu anafanyaje? Anasamea. Na ningependa hiyo pia ya company, mimi napendanga kwa company every answer with the word of God, not just my mind. Ningependa tufungue katika kitabu cha Matthew chapter 26 verse number ngapi pale? Matthew 26, 26. Read Matthew 26, 20, is it 26? I think it's 28, 26, 28 pale. Nasemaje?
Matthew chapter 26, verse 28. It says, "For this is my blood of the New Testament, which is shed for many for the remission of sins."
Oh, hiyo ilitumia neno remission. Remission is just forgiveness. For this is my blood of the new covenant. Nani mwenye na Biblia anasema forgiveness? Was hiyo number 28. For this is my blood that has been shed for the hope yako inasemaje? Forgiveness. Verse number 28, Matthew 26, 28.
Remission.
Huh?
Remission.
Remission. Okay, remission is just removal of sins. Okay, wacha nisome kwa Kiswahili. Kiswahili ndio inasemanga ondoleo la dhambi. Okay, damu ya Yesu Kristo, in other words tunasema tu damu ya Yesu Kristo ilimwaga kwa sababu ya ondoleo la dhambi. So how many times does God forgive? God forgives you as many times as you could have done sin, but you must acknowledge. Sasa sana, you must acknowledge kwamba Mungu I mean, umefanya dhambi. Unasema, unasomaje? Unasema
Kiswahili inasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
kwa ajili ya wengi wa ondoleo la dhambi. Sasa damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa sababu ya kuondoa dhambi za wanadamu ama za kuweza kusaidia sisi kupata msamaha. I mean, dhambi ikiondolewa, hiyo ndio tunaita msamaha, forgiveness.
So how many times does God forgive? So the one sacrifice, ningependa uelewe hiyo sasa ni injili nyingine. One sacrifice ya Yesu Kristo alitoa one sacrifice peke yake. Imagine one sacrifice ya Yesu Kristo inasamea ulimwengu yote. Dhambi zenye watu walifanya wa kwanza, kuanzia mtu mwenye Adamu alipofanya dhambi mpaka mtu mwenye ataishi wa mwisho Yesu Kristo akija, hizo dhambi zote zenye watu watafanya hapo katikati, Yesu Kristo alisamea hao watu. Ziliwekwa juu ya Yesu. So haijalishi dhambi gani umefanya, ikiwa tu utakubali Yesu, mwambie Yesu, nilikosa, naomba unisamehe, anakusamehea. So as much as Mungu anasamehe, kwamba tunasema anasamehe, lazima uende kwake kupata msamaha. Huwezi kusema tu anasamehe, kwa hiyo niko na hiyo haikupei ruhusa ya kuendelea kufanya dhambi. Bwana asifiwe sana. The difference of a believer and a Christian. Tofauti ya believer na Christian ni nini? The difference between a believer and a Christian. A believer believes. A Christian is a believer. Bwana asifiwe sana. Believer believes. A Christian is a believer. If you are Christian. Guys, sasa I want you to express Christianity as from biblical definition. Watu wengi kule nje wanajiita Wakristo lakini hawaamini. Lazima uelewe tofauti. Sio mtu yote anajiita Mkristo ni atameamini. Kuna watu wanasema tu mimi ni Mkristo lakini hawajamwamini Yesu. Simaanishi wawe, na maanisha mtu ambaye ameokoka na amemwamini Yesu amekuwa Mkristo, pia yeye ni muumini. Lakini sio kujiita Mkristo ati wewe sasa you are a believer. So a believer is somebody who has trusted and put his faith in Christ. When you put your faith in Christ and you trust him for your eternal life and you trust him even for this life, you have become a believer and also you are a Christian. Because Christians mean what? Christ-like. Christian means Christ-like. By the way, the word Christian was first used kulingana na Biblia in Corinth. Watu walikuwa wanaangalia Wakristo na walipokuwa wameangalia vile Yesu Kristo aliishi, wanasema exactly vile Yesu alikuwa anafanya ndio vile hawa watu wanafanya. Hawa watu ni Wakristo. So Christian means exactly as Jesus is. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa does it mean watu kama vile tuwa tunaambiwa Kenya is like 80% a Christian country. So inamaanisha kuna watu tu wanajaribu kuishi kama Kristo lakini they are not believers.
Aha. Oh, okay. Lakini sio. So Kenya wanasema 80% ni Christians na hiyo ingine other religions. So 80% ya kusema ni Christians, hiyo they define people who associate with the faith of Christ. Wanajihusisha na imani ya Kikristo. Lakini hiyo haimaanishi umeokoka. Kwa hivyo wewe kuitwa Mkristo haimaanishi umeokoka. Kuokoka lazima mtu akuwe a believer. Sasa unaona, you must be believer. What's the difference between a Christian and a believer? A believer yule amemwamini Yesu. Lakini kama ni jina tu ya kuita Mkristo kule nje, wewe ni mtu mzuri sana, lakini unaenda kanisani. Kuna watu wengine wazuri wanaenda kanisani, wanatoa fungu la kumi, wanatoa mashamba yao, wajenge makanisa, wajenge nini, lakini hawajaokoka, hawataenda mbinguni. Sio tu kwamba ukitoa shamba kanisa ijenge utaenda mbinguni. Sio kazi yenye unafanya ndio inakuokoa, ni imani katika Yesu Kristo.
Amen.
Kumwamini Yesu ndio inakusaidia wewe kuokoka. Wewe ukisema tu baba yangu ana shamba eka 200, wacha niende nipeane makanisa 5. Ati sasa mimi najua nitaenda mbinguni. Utaenda jehanamu. Si kazi yenye unafanya ndio inakuokoa, ni kazi yenye Yesu Kristo alifanya. Na wewe ukiamini yenye Yesu Kristo alifanya, unapata ukombozi, unapata wokovu, unapata kusamehewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeelewa ama bado hatujaelewa?
Tumeelewa.
Unajuaje umeokoka? Hii ni swali. Hiyo sasa wacha nipee daktari ajibu. Unaweza kujuaje umeokoka? Bwana asifiwe sana. Unajuaje umeokoka?
I think tena umejibu lakini nitarudia. Umetuambia kukuwa believer inamaanisha nimeamini. Na hii kuamini ni kwamba tunaambiwa you believe in your heart and you confess. So kuna hiyo unajuaje umeokoka? Lazima ukue we mwenyewe umekiri. So kama uko hapa na ukumbuki siku yenye uliwahi enda mahali ukaambiwa rudia haya maombi nyuma yangu, seme Bwana Yesu. Kama hujawahi fanya hivyo, inamaanisha uko kwa hiyo percentage kubwa tu yenye wanasema sisi ni Wakristo but you are not a believer. A believer. So inamaanisha lazima ukuwe We are told you believe in your heart and confess with your mouth. Thank you.
Amen. Hallelujah.
Amen. Amen.
Asante, amejibu vizuri sana katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, unakiri kwa kinywa chako, wewe mwenyewe ndio unakiri. Kukiri ni kuconfess kwa Kiingereza. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ya kuwa ni Bwana, unakiri Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Kwa hiyo mtu anaokokaje? Anamkiri Yesu, anaamini moyoni. You speak with your mouth, you believe in your heart, then you are born again. So you must confess with your mouth and believe in your heart, then you are born again. That's how salvation comes. Mstari wa 10 inaeleza vizuri, inasema kwa maana kwa kinywa mtu huamini, kwa moyo mtu huwa anaamini kwa moyo, alafu inasema na hata kupata haki. Ukiamini moyoni is when you become righteous. You become righteous how? By believing in your heart. And Biblia inasema kwa sababu kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri kupata wokovu. Unaamini ndani ya moyo unakuwa mwenye haki, unakiri kwa kinywa unapata wokovu. So that's how you become born again. So if you are here, the way tumesema, tumeelezewa, and you just joined the church. Ulijiunga tu na kanisa na ama wazazi wako wameokoka, na wewe unasema kwa sababu wazazi wameokoka mimi nimeokoka pia. No, haikuangi hivyo. You must reach at a place where you make a decision. Today I'm accepting you, my parents, I'm believing Christ to come into my heart, aanze kunitawala. Mnaweza kusaidia, lakini kwa kusaidia kuombe, kuamini moyoni mwako na ukiri, hapo utapata wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo tumeelezea vizuri. Where does the soul go and where does the spirit go? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni mtu mwenye ametoka ama nini, akitoka hii dunia hii. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Tulisoma katika Wakolosai, katika kitabu cha tusome kitabu cha Charity, tusome pale penye ulikuwa unasoma siku ile, ilikuwa inaitwa Ecclesiastes chapter 12, the verse, the last verse.
Sikia.
Ecclesiastes 12, the last verse. Last verse in Ecclesiastes 12, verse number ngapi?
Ecclesiastes 12, last verse ni 14. For God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whatever it be evil.
Ah, no, there's that part. This kuna hapo maybe verse number, is it 12? The spirit goes back to its maker. That's that verse I'm looking for. Just there. Karibu hapo mwisho mwisho inasemaje? Wenye mama digital simu. The spirit goes back to its 7, verse number 7 inasemaje?
7. 7. Then shall the dust return to the earth.
Sasa dust, wakati mtu anatoka katika duniani, what happens? Dust. Dust ni nini? Mungu alipochukua Adam na Hawa, maandiko yanasema he took dust out of the earth and made and formed man.
Mwili.
So hii mwili ni dust. Hii mwili ni nini?
Dust.
Wengine hawataki kusikia hiyo. Ukisikia dust unasema na vile nimejipaka urembo leo nimerembeka. Na tunaeleza kulingana na Biblia. Biblia inaita hii mwili dust. Dust returns. So when the dust
The dust returned to the earth as it was,
sasa ilitolewa kwa dunia huwa inarudi pale. Then
and the spirit shall return unto God who gave it.
so who gave the spirit? God. Who gave the spirit? God.
God.
So yule mwenye anauliza where does the spirit go? When somebody comes out of this life, the spirit huwa inamrudia Mungu. Huwa ikitoka kwa mwili narudia Mungu. Sasa na yeye ameuliza where does the spirit and the soul go? Bwana asifiwe sana. So when somebody akiondoka katika duniani ni both the spirit and the soul.
Amen.
Now in the spirit there's a mind. Biblia inasema Ephesians chapter 4 verse number 23, be renewed in the spirit of your mind. The spirit of your mind. So the mind has in itself the spirit, the nini? Inaitwaje? The mind. The soul has a mind The spirit has a mind pia. Uweze kujua hivyo. The spirit has a mind, the soul has a mind. So what is soul? Soul is mind, will, emotions. Sawa sawa. So mind, will and emotions zinakuanga part of the soul working wakati mtu ako kama ni mwanadamu. Wakati wewe unaondoka, kitu yenye inamrudia Mungu ni your spirit. And the spirit has a mind. Sasa kutakuwa na ile mind ya Kristo ambayo unasema we have the mind of Christ. Vile unaona sasa ile mawazo yako ya kidunia na everything, it remains in the soul, but what goes to God is your spirit. But that mind, because you are born again, kuna ile mawazo ya Mungu na zile the things that now take you to God. Umeelewa ama bado?
Tumeelewa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama swali yako unaniuliza na hujaelewa vizuri, unaweza kunifuata baadaye niweza kueleza vizuri. How can young people keep their lives pure? Young people wanaweza keep maisha yao pure aje?
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, in the book of Psalm 119 and verse 11. Charity, you can read for us.
Psalms 119 verse 11. Ni simu yangu ina nini?
Jinsi gani kijana anaweza
109. Psalms, oh.
119 and verse 11.
It says, "Thy word I have hid in mine heart, that I might not sin against thee."
Basi inasema, neno lako nimelificha ndani ya moyo wangu ili nisikutende dhambi.
Dhambi.
It's the word of God that can help you not to sin. Bwana asifiwe. Jinsi vile pastor mwalimu Anna amekuwa akitufundisha kwamba mpanzi alimwaka mbegu.
Amen.
Tukichukua mbegu ambalo ni neno la Mungu na kumwaka ndani ya mioyo yetu, nafasi ya kutenda dhambi haitakuwa. Bwana asifiwe. And also being renewed in our mind pia inatusaidia.
Amen.
Tunapokuwa renewed, inamaanisha our mind is fed on the word of God always, na hiyo inakusaidia kutembea katika njia ambazo zinampendeza Mungu.
Kitabu yangu iko.
It's just keeping the word of God into your heart and you will not sin against yourself.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
God bless you.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Thank you for explaining that. Ningependa uweze kuelewa vile tulikuwa tunasema jana kitu hapa. Tulikuwa tunaongea kuhusu soul, sio? And soul has mind. Kwa tunasema this is soul. Soul has mind, has will and has emotion, sio? And you are asking, how can you keep your ways pure? Mostly the things that defile people, things ambazo zinafanya watu waweze kuwa defiled, they express themselves through the body. They express through the body, sio? Hapo ndio body inakuwa na lust for the flesh, lust for the eyes, anger, bitterness and everything. Now, when your mind is filled with wrong things, it expresses itself through the body. So the best way to keep yourself pure is guarding your heart. Na tulisema your heart is soul and spirit. Both your soul and your spirit una guard. Na tumesoma hapa jana, tulisoma kuhusu Lot. Alikuwa mtu mzuri, a righteous man. Alipokuwa anaishi katikati ya watu hao, what he saw and what he heard. What he heard. Hadi ni iko hapa.
He ard.
What he heard, vitu zenye aliona na vitu zenye alisikia ndio zilimdefile. If you want to keep your lives pure, guard what you see. The media. Je, wewe unaona pornography? Wewe unaona tu relationships za people wako na relationships katika media and everything. Now siku hizi mzazi wako anaweza kuwa na internet and everything na bundles kwa simu. Wewe unapochukua simu na unapokuwa unakaa kwa TV, kitu gani unaangalia? Na kitu gani huwa unasikia? What do you listen to? Wewe unakaa kwa watu, stories zenye wewe unapenda kusikia ni gani? Wewe unapenda kusikia story gani? Watu wakiongea mambo gani ndio unapenda kusikia? Yale mambo ambayo watu wanaongea kama ni machafu ambayo hayakujengi, yataanza kukudefile. They'll make you not to be pure. So you must really guard what you look at in your phone, in the magazines, on TV, on internet.
On I mean everything, you must guard. Just say to yourself, I am a new creation. The things I will not just watch. Bwana asifiwe sana. Just decide I will not watch that.
Amen.
Hata kama marafiki zangu wana anything to do with that, decide I am not going to watch it. Pia kama watu wanaongea mambo mabaya ambayo hayakujengi wewe, have the guts to walk out away. Usikae pale tu useme tu, oh, mimi nitakaa hapa tu ati nisikilize ati marafiki zangu wakinisikiliza. No, your life, your soul is very important. Your mind, your will. What God wants you to do is very important. So the way you guard your heart is allowing that word. So allowing the word. And as much as you allow the word in your heart, you guard it by what you see and what you hear. Don't listen to everything. Don't look at everything. In fact, the Bible says, abstain from all appearance of evil. Abstain. If anything is evil, just get away from it. It will find you. And also the Bible says, a bad company corrupts good character. Meaning there's a good character in you. But in wrong company, wrong relationships, it also can affect you. So how can you keep your ways pure? Avoiding those things. Knowing the friends, knowing the people you have, you are close together with. And knowing your life is very important. The best thing ukijua mimi I'm special. No, yes, you are special. When you know you are special, don't take anything in your life. And as which anybody is throwing at you.
Amen.
So that is how you keep your ways pure. Biblia inasema, how do you get the Holy Spirit? Hiyo ndio tutakuwa tunaongea baada ya ibada. That will be the next session. We'll be talking about the Holy Spirit. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, amini Mungu unajazwa Roho Mtakatifu. Ambia mwenzako umejazwa Roho Mtakatifu.
Umejazwa Roho Mtakatifu.
Uliza mwenzako umejazwa Roho Mtakatifu.
Umejazwa Roho Mtakatifu.
Akujibu, uliza yeye alafu akujibu niambie. Bwana sasa.
Umejazwa.
Kujazwa Roho Mtakatifu, ulipookoka ulijazwa Roho Mtakatifu, lakini je, umeongea katika ndimi?
Hebu jaribu.
Uliza yeye, unaongea kwa lugha nyingine isipokuwa ya mother tongue?
Unaongea kwa lugha ingine.
Uliza yeye, akujibu.
Wewe Mungu anaiona hizi maneno lugha usikii neno lake.
Hallelujah. Imagine hiyo lugha ni yetu. Bwana Yesu sana. So as we continue, how do I get filled by the Holy Spirit?
Una watch
We'll be teaching that in the next session, how to get filled by the Holy Spirit. But one thing, if you want to get to be filled by the Holy Spirit, you must desire. You must desire. Utamani. Just desire. Ambia Bwana natamani. You don't have to pay for anything to be filled by the Holy Spirit. Usiseme ati nitatubu sana, nikitubu sana sasa ndio Bwana atanisamehea. No. Wewe tayari umesamehewa. You are a believer. The fact that you are a believer, Mungu amekusamehea. You are a candidate of being filled by the Holy Spirit. So the Holy Spirit you desire. Wait, tamani tu. In fact, the best requirement to be filled by the Holy Spirit is desire. Natamani Mungu nijaze na Roho Mtakatifu. And let that be the prayer for every one of us, because in the next section we'll be dealing with that. Nisaidie kusoma hii, imenishinda kusoma kidogo. Naweza kunielezea mzuri sana hapo ninapoendelea na nyingine ili niweze kuelewa. Huyu aliandika maandishi madogo madogo. Kueleza unaweza anza kudate at age of 19. Huyu sasa mpaka yeye ajibu.
ni nani?
Unaweza anza kudate at age of 19.
Si mimi. Si mimi.
Hawa wanisaidie kujibu hiyo swali.
Ati unaweza kudate at the age of 19.
Age gani ndio mtu anadating? Na kwanza kudate ni nini? Hata mimi sijui kudate ni nini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kudate ni nini, Charity?
Hey. Kudate kwa vijana ni kama kuona msichana, kama ni msichana umeona mvulana ama mvulana amekuona na ukakuwa attracted kwake, so mnaamua maybe mkuwe watu.
Unataka kukatia. Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watoto hapa au tunaweza wapeleka kando
Yes. Sasa hili swali tutalijibu baadaye.
Okay.
Wacha watoto wadogo wasikie mambo yetu.
Sasa what?
Hapa ndio maneno iko. Sasa anasema niulize how you should how or what you should do kwa hali yenye watu wanacopy exam na hiyo saa kuna chance. Eh? Yaani chance iko, mwalimu ako nje na unaona unaweza copy exam.
Kwendeni huko, mmeniona kama ni mimi.
Na hapa pastor amekuwa anatuhubiria we are a new creation. Holy Spirit ndio anafaa kutulead.
Si mimi.
Sasa hapa kuna chance. Sasa mimi nitajibu kama mwalimu, alafu yeye ajibu kama pastor.
Huwa ninasema, I remember nikiwa nikifanya my first degree, tulikuwa na class of like 40.
Mnaniangalia nini? Simi walishaniongelesha. Kwani sasa mimi niulize?
Kila mtu alicopy exam. Nikabaki peke yangu, nikatoka watu wananicheka, wananiambia wewe hujipendi. Wewe unajua it's like you don't value your future. But niko hapa leo, Mungu amenitetea. So from my perspective kama Mkristo, hata wanaambia wanafunzi wangu huku Moi University, you don't need to copy exam, sababu hata mimi mwenyewe nikimark booklet, hata kama niko na 400, nitajua mtu mwenye amenitolea kwa AI, nitajua mwenye amecopy exam, na kuna vile nitamark tena na kubalance. So in short, because huwa ninasema hii life hakuna vile tunaweza kucompromise hata hiyo vitu kidogo kidogo. So hii story ya kusema iko kuna chance, hiyo kucopy exam ni kama unajisaidia. Na tumeambiwa hapa lazima tujue tuko complete, tutegemee Mungu completely. So mimi kama mwalimu huwa nasema you don't need to copy exam in any setup, hata kama iko chance ama hakuna, you don't need to copy exam, sababu watu watakuona kama mjinga nini, but kuna vile Mungu anakutetea. Ukweli hiyo hakuna shortcut, na bado ninasimamia hiyo. So watu walicopy, mi sikucopy, but nilipita hiyo mtihani na hapa niko leo. Sasa unajua kama umetegemea Mungu fully, kuna vitu mingi Mungu atakutetea. So saizi kuna wengine walicopy wako kwingine, saizi wananiuliza na huko penye huko ulifikaje? Sio ni Mungu. So ukisimama kwa ukweli Mungu atakutetea. Sasa najua mtu ataniuliza watu walicopy exam, mi sikucopy na nikaanguka. Sasa pastor you can.
Niongezee dakika moja.
Hata yeye pia ni mwalimu.
Hii mambo ya kukopi exam si poa, acha niwaambie. Kwa sababu unaona saa hizi tunalia Gen Z wanasema ya kwamba kuna uongozi mbaya. Ni kwa nini kuna uongozi mbaya katika nchi yetu? Ni kwa sababu kuna watu ambao hawastahili kuwa mahali ambapo wapo, walikopi mtihani. That's why kuna uongozi mbaya. Lakini kama kungekuwa na watu ambao wangesomea hilo somo na wakapata hiyo kazi, wangekuwa wanafanya bora kuliko vile tulivyo. Unanipata?
Yes.
Uongozi mbaya, kukopi mtihani, upewe cheo ambacho ustahili, hukuwa unakistahili. Yaani wamekuibia mtihani. Sasa unapofika huko mbele hujui ambacho unapaswa kufanya.
Chunga usiangushe.
Unapata kunakuwa na uongozi ambao ni mbaya. Kwa hivyo tusikopi mtihani.
I've just remembered something, and this is a real scenario. Nakumbuka 2022 June or July. So nilikuwa mgonjwa. Nakumbuka nilikuwa nimetoka shuleni, nilikuwa nimeenda kuona Charity shuleni. So nikafika Kapsabet, nikaumwa na kichwa hapa sana. Nikakuja nikaenda one of these hospitals hapa. Nikaambiwa niko na what we call migraine headache. And kumbe it was a wrong diagnosis. So nilienda hospitali on a Monday. Nikapewa wrong medicine, wrong diagnosis. By Thursday I was very sick. Na baadaye tukajua tu kumbe ilikuwa ni malaria yenye ilikuwa juu. So when I went back to college, colleagues wangu waliniambia sasa tunafaa kufanya research because we have a cohort. In fact, watu wanasema especially my Gen Z, kuna group fulani. Sijui ilikuwa si before Matiang'i, who was the Minister of Education before Matiang'i? So kuna vile watu walicopy exam high school. Na hii ni maneno ni real. Nimesimama tena because I want to kuambia vile hii maneno inakuwa. Unaanza copy mtihani class 8, unapata mark ya juu. Unaenda high school, unaitwa national school na kumbe level yako si national school. Unajua ni vizuri tu ukae kwa level yako. So this is the real thing na real problem ya hata saa hizi sisi tunapata campus. Mtu amecopy mtihani amepata A na kumbe A sio original, sio yenye yani level yake. So huwa tunajiuliza, and that is what we are doing. Hata okay, like me huwa nafunza social work. Social work si ngumu kama mtu wa medicine, but still mtu amekuja amepita, but hiyo social work anang'ang'ana. Inamaanisha mtu ameingia kwa course yenye si yake, na watu wengi hata wamewacha campus. Kuna watu wamedrop campus second year sababu mtu Alikopi exam akapata A, akaenda kufanya medicine. Kufika huko akagundua kwa ground mambo ni tofauti, sio hesabu, kuna biology ndani, chemistry, na ni vitu lazima uelewe. So in other words ninasema hakuna haja ukopi exam, you go ufanye the wrong course, alafu inakushinda tena unawacha shule.
Chemistry.
Na ninajua that is what, and I like vile tumefunzwa this week. Kukua unique inamaanisha ukuwe unasimama kwa ukweli. And you see, mtu wengine labda wakiingia hiyo system walishazoea kukopi exam primary, secondary school, wanakuja campus. Ndio maana siku hizi saa zingine ukienda hospitali ukipata some, sisemi wote, some of these doctors wenye ni majenzi, ukimwambia ninasikia hivi na hivi, lazima tu consult kwa simu, ajue kweli, aone, aandike hizi symptoms mwenyewe, aanze, as in, they don't have, watu wamejua kutegemea, umezoea kukopi, sasa lazima uconsult kila kitu. And that is how it affects this generation, especially your generation. And that's why tunawahubiria saizi, so that you may be in a position to influence your generation. And the reason why watu wanataka kukopi mtihani ni nini? Hujakuwa unasoma, hujakuwa umeprepare. Lakini kama ungekuwa unasoma hiyo time yote, mtihani ikikuja wewe ninakwanga na wanafunzi hata nimejua kwa klasi yangu, wanapendanga kukaa huku mbele. Hawang'ang'ani kukaa huko katikati, ama wanakaa huko kwa kona. Mtu anajiamini, ile tumeambiwa hapa. Kama unajiamini, if you know your identity, hutatishwa na mtihani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe mwenye unakopi mtihani ni kwa sababu vile wanasema hukusoma, wewe soma.
Mhm.
Hii nitajibu hivyo kama pastor. Soma, soma. Bwana sasa fanyaje?
Kwani mnaniangalia?
Kwa nini uende kuiba? Soma.
Eh. Wow.
Hiyo chance ni wale wenye hawakuwa wanasomanga. Sasa kama unasoma una chance gani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
I wonder.
Mimi nimekuwa kwa mtihani nyingine juzi juzi. Bwana asifiwe sana. Na hii umri yangu nilikuwa kwa mtihani nyingine juzi.
Amen.
Mimi niliambia hawa watu hii mtihani vile nilisikia kwa darasa sisomi tena. Hiyo yenye nimepata kwa darasa peke yake itanisaidia kupita hii mtihani. Na sikusoma. Nikapita. Wengine wanang'ang'ana usiku na mataa, huu usiku mpaka saa ngapi? Mimi nikikaa chini na mwalimu anafundisha inaingianga hiyo wakati. How do I study as a student? Huwa na picture hii maswala yenye mwalimu hii masomo yenye mwalimu anafundisha ndio itakuja kwa mtihani na igrasp pale. Unajua shida yenu amconcentrating wakati mwalimu ako kwa shule, kwa darasa. Sasa wewe unafikiria huko, hiyo ndio maana yake kuhusu boyfriend wangu yule, sijui kama leo atakuja, sijui yule girlfriend wangu. Sasa hiyo vitu ndio itakusaidia wewe ili ufanye, hauwezi kusoma. Sasa ndio unapita chance ilikuja ya kukopi. Na kumbe wewe ile ulikuwa unafikiria ndio ilisaidia, ilisababisha wewe concentrate. Ambia mwenzako concentrate while you are in class.
Concentrate.
Concentrate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo lingine ambalo ningependa kusaidia kuweza kuelewa, mtu huiba mtihani kwa sababu anadhania kwa kuiba mtihani hiyo itamweka mahali ambapo anafikiria atakuwa. Now the way God has designed you now, let me go from the biblical point of view, from what we've been learning. The way God has designed you, the way God has designed you, if you know yourself, if you know yourself, you're peculiar, God will help you with the way you are in Him to become what He wants you to be. So when you are stealing the exam, it's saying, God, this is what not I am, I want to be something else. Ndio unapata last 3 months ama 4 months, nimekuwa na my sister ambaye alikuwa diagnosed wrongly with a doctor ambaye ametoka shuleni so not so long, akampea wrong prescription. Kama sio tu somebody kuingilia, sasa tungekuwa tumemzika. Yeye amekuwa daktari kwa sababu aliiba mtihani hapo. Secondary akaiba kwa college, amekuwa daktari. Anadhania atakuwa daktari kwa sababu daktari ni jina kubwa, ati ni kukuwa na pesa. Yeye anadhania hiyo ndio sasa itamsaidia kupata kazi. Anapeana wrong drug. Somebody almost died. By the way, vifo vingi zenye hata watu wamekufa ni wrong prescription. Even my father died because of a wrong prescription.
Kai.
Sababu mtu alikuwa pale. So wewe usijiweke mahali penye haustahili uwe, wewe soma mawazo yako ya kuweka mahali penye sio unastahili.
Zaidi ya hiyo, wacha sikilize, lazima ujue you have the mind of Christ. Tumesema you have the mind of Christ.
The mind of Christ, yes.
Sawa sawa. Wewe sasa kama mwanafunzi kutoka kwa hii darasa, the way you think about yourself should be different. You should know I have the mind of Christ. What does it mean to have the mind of Christ? Sikiliza. To have the mind of Christ means operating in you is to have Christ's thoughts, Christ's plans and objectives as your own, completely and fully being acted out in your life. Wewe una hiyo vitu vyote katika maisha yako. Sikiliza. To have the mind of Christ in fullness is to automatically respond as Christ would in every situation. Yesu anaweza iba mtihani. Wewe respond kama Yesu. Kwa sababu wewe ni Yesu. Yesu angekuwa angefanya hiyo mtihani, angeiba.
Hapana.
Wewe ni Yesu. Wewe ndio Yesu. Yesu angekuwa anafanya mtihani angeiba? Angeiba. Sasa wewe kuwa na mawazo ya Yesu Kristo, wewe jiulize, Yesu anaweza iba hii mtihani? Sikiliza. To have the mind of Christ functioning in you completely and through you is to walk in love towards God and love towards mankind all times. Wewe unapenda Mungu. Mungu haipendi wizi. Hiyo ndio kuwa na upendo, hiyo mawazo ya Yesu Kristo. Hata katika mtihani wa nyumba ya mtihani, kuwa na upendo wa Mungu. Sema Mungu hawezi iba. The mind of Christ is fully functioning in the wisdom of God. Hiyo mind unayo, wisdom of God. The wisdom of God cannot steal an exam. The mind of Christ has wisdom, knowledge of God, operational at any given time. When you are operating in that mind of Christ. The mind of Christ does not recognize even possibility of lack and failure. Wewe kama una mind of Christ, unajua hiyo mtihani utapita. I want you to open. Hizi vitu mwende muapply kwa shule. Ambia Mungu, neno lako linasema I have the mind of Christ. Nisaidie kukumbuka hizi vitu. Imagine utakumbuka. Au utakuwa unaiba. Sawa sawa ama si sawa sawa?
Sawa sawa.
The mind of Christ does not think in terms of having faith or not having faith. Faith, love, and trust are the normal states of the mind of Christ. Ukiwa na mawazo ya Yesu Kristo, una hiyo vitu ndani mwako, kwa ndani yako. Kwa njia nyingine tunasema wewe una mawazo ya Yesu Kristo. By the way, ukijua vile mawazo yako, unajua watu hawajajua how their mind operates. Wewe ndani yako una uwezo wa kuweza kukumbuka vitu. Wewe tu ndio hujui una uwezo. Una uwezo wa kukumbuka anything you ever learn. By the way, everything ambayo umewahi jisoma iko kwa mawazo yako. Wewe ndio hujawahi, unadhanianga haiko. So you must learn how to bring that mind, that thing you learn into memory. And one of the best things, by the way, ukisoma Biblia na uache neno la Mungu likae ndani ya moyo wako, imagine even your memory yako inaanza kuwa nzuri. Kuna kitu inaitwa a new word. Bwana asifiwe sana. New word.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna kitu inaitwa neuroplasticity.
Amen.
Kila mtu anasema neuroplasticity.
Neuroplasticity.
Neuroplasticity is the quality of the brain kuweza ku physically change because of what you expose your mind to. Brain ina change physically. Physically, the way you, kwa sababu ya vitu ambavyo unaviona. So physically, mawazo yako, your brain can start changing physically when you start allowing the word of God. Itaanza ku bring that ability to remember. That's why usidhanie masomo iko mbali na neno la Mungu. Masomo na neno la Mungu, they go hand in hand. The word of God can help enable you. In fact, sasa ukianza kufocus on the word of God, vile nawaambia neuroplasticity, the quality of the brain physically changing because you focus on God and on good things. In the same way, there are things you can watch and also damage your brain. Brain, it's your mind, brain. Brain inakuwa damaged by the things you watch. Your brain can also improve by the things you watch. So if there are things that are building you, like the word of God, the things we've been sharing here, they shape your mind, physically changing your mind. In fact, the shape of your mind inasemekana inabadilika. Hiyo mnaweza enda kama wazazi wako wanaweza kusaidia bundles, naweza jifundisha hiyo kutoka kwa dada mmoja anaitwa Dr. Caroline Leaf. Caroline Leaf anafundisha mambo mengi sana in the brain, kuhusu vile brain ya mtu inafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Haya, sasa saa ngapi? Lunch tunaenda saa ngapi? Eh?
Haleluya. Tuendelee na maswali. Haya maswali, hii maswali iko hapa mingi, huyo ameandika maswali 4. How should ladies dress as Christians? Mimi si lady. Wacha lady ajibu. How do they dress as Christians? Jibu haraka haraka, saidie wengine. Haya. Ladies wana dress aje?
Amen.
Huyu ana mambo fulani anataka anatutafuta. Bwana asifiwe sana. Kiswahili hiyo mtu ana mambo anatafuta hapo. Haya, jibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vile ladies wanastahili kudress, mi naona vizuri, do not expose your body. Bwana asifiwe.
Amen.
Uvae nguo ambayo you are not exposed. Kulikuwa na another lady na alikuwa anaongoza praise and worship na ni mtoto wa bishop. Amevaa nguo ambaye Brookside hii moja, ingine iko ndani na ingine iko nje. Sasa wakati mnasimama hapa mbele mkifanya hivi hivi hivi, ikachomoka. Na haka akalitu praise yara. Sasa niambie, suvae tu nguo nzuri ambaye it's not exposing your body. Bwana asifiwe. Yaani unapotoka tu kwa nyumba, hata unapojiangalia kwa mira, unajiangalia, unajiangalia, unatoka unasema wow, nimevaa smart.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haimaanishi unaweza kuwa umeput on trouser lakini iko smart. Mimi naomba hivi, kuna trouser zingine za ladies ambazo zimekatwa katwa hapa hivi. Unaona hizo trouser mimi sizipendi kwa sababu you are exposing your body, si ndio?
Yes.
Unapokaa pengine na kakijana kanaingiza hapo penye imekatwa katwa, wewe unasema tu wachana na mimi nani? Nani alikwambia ununue trouser kama hiyo? Kwa hivyo ladies, mdress in a modest way. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa yani hata wewe mwenyewe unapotoka mama anakuambia uko smart my girl, si ndio? Hata ukikaa na your dad uko smart. If you are a lady na unavaa kakinyasa kanafika hapa. Muko sitting room umeweka mguu hapa. Uko na your dad, your uncles, mna watch TV, mmevaa vinguo vingine vya ajabu ajabu. Si mzuri, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo ladies, dress well. Dress well. Ambie mama niko smart kwa hii nguo. Lakini mama wengine pia wajui nguo smart. So just dress well.
Amen.
Amejibu poa sio? Wewe vaa poa tu, wewe vaa poa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe mwenyewe tulikuwa tunajifunza upako inakufundisha. The anointing teaches you. Hata wewe mwenyewe ukitoka kwa nyumba unajuanga hii nguo italetea watu majaribu. Na hii haitaleta watu majaribu. Wewe usivae nguo ya kuletea watu majaribu.
Majaribu.
Uvae kuvaa nguo yenye wewe unatembea watu wanakuangalia hivi, wanakuangalia, wanakuangalia, wanakuangalia. Hiyo inakwambia hiyo nguo ni ya majaribu.
Ya majaribu.
Kuna siku hizi ladies wanavaa nguo kama unafikiri ni t-shirt kwa mbaba mkubwa. Mtu amevaa kunguo siku hizi kunakaa kama ni ku t-shirt. Yaani kunguo kukubwa kunafika tu hapa. Hapa Kakamega hawako, wako Uasin Gishu County. Ya, hapa hawako, hapa ladies they know how to dress. Lakini kama ni Uasin Gishu County, ku t-shirt tu hapa hivi na hakuna leki ndani. Sasa najipepeta tu mwenyewe hapo tu amejikaza tu ameenda. So, hiyo ni nini kweli? Just dress well.
Bwana asifiwe. Yeah, vaa tu poa. Bwana asifiwe sana. Manguo za majaribu mtu wachane ni nayo. Wewe ni Mkristo, wewe ni new creation. Sasa kama new creation vaa poa poa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukiwa pale kwa kanisa wewe vaa nguo ambao ukija kanisani mtu akuita hapo kwa madhabahu uko na unakimbia, uko na wasiwasi. Lakini ukiwa unavaa nguo ambayo ukiitwa hapa mbele wengine wana wadadi vile mnajivuta vutanga. Ukivaa kila mara utatembea kidogo unajivuta, wewe unajua hiyo shida iko mahali. Tembea kidogo unajivuta, unatembea kidogo unajivuta. Unajivuta nini? Tembea kidogo unajivuta. Sasa kwa nini? Basi toa yote, tembea uchi uone. Bwana asifiwe. Maana hiyo ndio ulikuwa unataka.
Amen.
Haleluya. Na kwa sababu hutaki kutembea uchi, wewe kaa vizuri.
Amen.
Haleluya. Na siku hizi nilikuwa kwa mkutano mwingine nikasikia siku hizi wasichana wa siku hizi wanavaanga nguo nyingine see through, hawataki kuvaa ile petticoat. Hawataki hii nguo yao ni see through. Yaani kama jua iko pande hii na wewe umetokea na mtu anakufuata bila naona.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vaa sawa sawa. Muvae vizuri. Tuna msituletee moja. Bwana asifiwe sana.
Majaribu. Amen.
Mnakaa vizuri. Mnakaa sawa sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hiyo swali tumejibu ama bado? How should ladies dress? Usivae vitu ambavyo vinaletea watu majaribu. Kwa mfano wewe ni lady, umevaa ile skati, wewe umekuja kukaa kwa mbele ya kanisa, pastor anahubiri pale. Na wewe umekaa hapa tu. Na skati yako imefika hapa. Sasa unavaaje vitu ambavyo majaribu gani unaletea watu kanisani? Kaa mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo tumemalizana nayo ama bado? Oh, bado kuna swali lingine. How can I build my faith and trust in God? How do you build your faith? Faith comes by hearing and hearing the word of God. If you want to build your faith, get more listening to the word of God. Now, how do I, kwa mfano siku hizi, oh, simu yangu pale inatumika. Siku hizi kuna what we call audio. Bwana asifiwe sana. Audio Bible.
Amen.
Now, me, every time I wake up, because I don't have time, sometimes shughuli zangu ni nyingi za haraka haraka. What I do, I put audio Bible on. When I'm walking or niko busy mahali, the word of God is just naisikia, I put on audio. Naweza kusoma the book of Revelation, nisome the book of Acts, nisome the book of what, nisome the book of what. And every time I realize as I do that, my life is being built. So siku yenye Mungu atakusaidia wewe kuwa na simu yako, Mungu akusaidie kuwa na simu ambayo unaweza kuweka Biblia ndani, na kwa sababu uko busy, huwezi concentrate, one, you can use that audio Bible. Hii nzuri sana. By the way, najua sisi tunasoma tu verse fulani, verse fulani, verse fulani. But when you take the audio Bible and listen to the whole chapter, the whole book, it changes the way you think. It shapes the way you talk, the way you do what. So you build your faith by listening to the word of God. That's one way. The other thing ni ile ambayo tunasema you can avoid. The things also you could listen to the word of God and continue listening, ambazo zinasababisha wewe usijenge imani yako. How do you build faith and trust in God? Faith and trust is just merely the same thing. There's no big difference between trusting and faith. Because when you are trusting God, you're having faith in God. So trusting God, just in other words, whatever the Bible says, you believe it. You take what the Bible says. Biblia ikisema, do not be yoked with unbelievers, don't be yoked with them. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema you are strong, believe you are strong. Biblia inasema you overcome the evil one, you just believe what the Bible says. So take the word of God more, listen to it. By the way, unajua unaweza kuwa unasoma na una speak in tongues. Hiyo ndio wanafunzi hawajawahi jua. When you speak in tongues, hiyo tutakuwa tunaona it is the spirit that is praying, not your mind. Spirit ndio huwa ina speak in tongues. Na mimi naweza kuwa na speak in tongues na ninasoma hapa na speak in tongues na nikuje nikuelezee everything ambayo nimesoma hapa with all understanding why I was praying in tongues. Praying in tongues bypasses your mind. It is another realm. Bwana asifiwe sana. And inasemekana also pia one, kwa sio hapo nilisema, ilikuwa mahali pengine, when you pray in tongues for 30 minutes or nearly an hour, you build your immune system. Immune system inajengwa sana. Hiyo study imeonyesha mtu mwenye anaomba kwa tongues vizuri sana, immune system yake inakuanga very nice. And that's why some of us should just be filled by the Holy Spirit. Tuweze kutembea vizuri. Bwana asifiwe sana. How do you know that you are in a right relationship? When you are a right believer, you know what the Bible teaches about getting into a relationship. One, you should not get involved in a relationship with an unbeliever. How do I know I'm in a right relationship? Wewe unajua. Unajua huyu mtu ni jambazi. Wewe ukijua huyu mtu ni jambazi na unaendelea kumfuata, unajua you are in a wrong relationship. Bwana asifiwe.
Amen.
How do you know you are in a right relationship? When whatever you believe and whatever that person believes in terms of faith is the same. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And when you are in a right relationship, kuna heshima both ends. Listen to the story of nataka tuseme story ya Joseph and Mary. Wakati Joseph was in a relationship with Mary, when Biblia inasema when Joseph discovered that Mary was pregnant, alitaka kumwacha. What does that mean? There's respect. There's ile mutual respect in anything. So if You are in a right relationship is where there's somebody who respects the values, the morals of the Bible, whatever the Bible says. Every time uko in a relationship where somebody wants to mess around with the values of the Bible, that I can sleep with you before we get married, is wrong. If somebody can place that to you, it is wrong. Bwana asifiwe sana. You must understand these things. Hiyo msema mtaelezewa baadaye na wale wenye watakuwa na nyinyi wadada mtaelezewa. How should I pray for renewal of God's Spirit in me? Now, you can't pray for renewal of God's Spirit. What the Bible speaks about renewal is renewing your mind. The spirit is not renewed. The Holy Spirit ndio huwa anatu regenerate. He regenerates us. He makes us a new creation. Anaondoa ile utu wa kale, anaweka sisi ndani mwetu utu upya. How should I pray for renewal of God's Spirit? You don't pray for renewal of God's Spirit, but you can change your mind. You renew your mind by the truth of the Word of God. When you take the truth, what the Bible says, and you put it in your mind, you renew your mind. For example, I was thinking myself, mimi ni bure, mimi si kitu. Mimi
Takataka.
ni nini?
Nyasi.
That's what you are thinking. Then you are thinking like that. Then the Bible comes and says to you, you've been created in the image and the likeness of God.
Likeness of God.
So you start thinking about what the Bible says about you. So when you replace that thought of I am bure with I am blessed and a person who is going where, that replacing is what we call mind renewal. Mind renewal is just putting you in you good thoughts, the thoughts of God, so that you think like God thinks. That mind renewal. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano sasa, young men, listen, many times when young men are, kwa mfano vijana wako katika huo umri wao, wana struggle with some things in their lives.
Amen.
Kwa mfano, mimi naweza kuambia, don't think about a banana. Ambia mwenzako, don't think about a banana.
Don't think about a banana.
Kuelezea usikumbuke hata mti, hata usikumbuke mti ya banana, usiangalie sehemu ya banana, usiangalie sehemu ya banana inafananaje. Don't think about it. Ambia mwenzako, don't think about the stem of a banana.
Don't think about the stem of a banana.
Hata usifikirie yoyote kuhusu nini? Now, see, the more I'm saying to you, don't think about the banana, what's happening? You are thinking about the... Hata wengine wanasema na jana nilikula ile. So the more you are talking about it, the more you are doing what? You are thinking about it. So if I don't want you to think about a banana, I do what? I tell you, angalia apple hii. Angalia hii apple. Now, because I've given you something else to think about, your mind has changed.
Yes.
How do you overcome, kwa mfano, the lust of the flesh in a desire to get into sin? When every time unaenda mbele za Bwana, listen, sometimes people go to this, kwa Mungu hivi kwa maombi. Bwana angalia hii dhambi inanisumbua, and you mention the sin that inakusumbua. Hii dhambi inasumbua, hii dhambi, and the more you mention it, the more it is filling your mind. And that's why sasa inaendelea kusumbua, because it is filling your mind. You think over and over. So what do you do? How can I overcome the lust of the flesh, that sin, to fall into adultery or fornication? Is I think who I am in Christ. Nikienda mbele za Bwana, I identify myself. I'm perfect. As he is, so am I. I see myself. Thank you, God. You have made me holy. Thank you, God. You have made me a righteous person. Thank you, God.
Yes.
As you are, so am I. And I occupy my mind with that when I'm praying. Sasa unapata hiyo mawazo mengine ilienda kitambo.
Yes.
You don't think about it. You don't struggle. So people are struggling with their prayer. Oh God, remove this from me. Oh, na unahitaji. Oh God, na kila siku unaombaga hiyo. Na kila siku ukiomba unafikiria ndio inawaza, ndio unatenda. And we don't overcome like that. How do we overcome? We focus on who we are.
Amen.
When you focus on who you are in Christ.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
Hata mtu mwenye huwa anavuta sigara hii, kuna Wakristo wengine huwa wanaokoka lakini wangali wanavuta sigara. Mimi huwa nawaambia hivi. Hata hiyo sigara unavuta si kwamba sasa hujaokoka, umeokoka, lakini mwili ilikuwa imezoea sigara. Sasa kuna kusaidia. Wewe hata kama unavuta unasema hii ni ya mwisho. Sitawahi vuta, mimi ni mtakatifu. Kuna mtu amewahi fanya hivyo, akasema mimi ni mtakatifu, hii sigara sitavuta. Na siku yenye alikuwa anaenda kushika akapata anachukia kabisa, because he was confessing who he is. He was saying, I'm righteous, I'm holy, I'm victorious. And the way he saw himself, he became victorious. And that's how you overcome. You don't see yourself in the sin. You see yourself who you are in Christ.
Amen.
So when you see who yourself in Christ, you overcome.
That sin. Sio? Hiyo tulikuwa tumemalizia, sijui hii maswali tuna gani ndio tujijibu. Na zimepangana hapa mbili. Haya ndio hiyo. Is it good to be in a relationship with your fellow guy?
Hey.
Ah, ni swali. Kwa kanisa hakuna swali zuri na swali baya. Huyu ameuliza very good question that needs explanation.
Hope.
Lazima aelezewe.
Ni wewe.
Na tena inategemea alikuwa anasema relationship gani.
Ah, with a fellow guy.
With a fellow relationship, with a fellow. Ay, hiyo sasa ni noma. Sasa tukisoma Biblia tunaambiwa God created Adam and Eve. Na hata mara mingi tukiendanga kwa harusi kuna verse lazima wasome. Najua pastor atanisaidia kwamba we talk of a man and a woman. So mimi ile yenye ninaelewa vile hii swali imekuja, it is wrong because aje sasa?
How?
Eh? Aje sasa? Eh? Na unajua nimefurahia vile ameuliza because that is the thing that is affecting us in our schools. Hata primary school siku hizi watu wanaongelea juu, na hata huyu mwenye tunamwambia asante, maana kuna mwenye ako hapa na labda angeuliza, is it bad, is it good to be in a relationship with your fellow boy? Because siku hizi watu wameanza kudanganywa, and that's why tuliunda hii meeting so that you get the truth kwamba mmeona in other countries ni kawaida a man aoe another man na msichana aolewe na msichana. So kuna huko outside the world, eh? It is a law in other countries, na hiyo ni kawaida. Unasikia mtu anasema, mtu anajiintroduce. Nimeona siku hizi tukiendanga meetings, especially international ones, hata ukipewa kitu ujaze hapo chini unaambiwa you declare whether you are a she or he or you don't want to disclose. So outside the world things are changing, but sisi wenye tuko grounded kwa Kristo, it is wrong to be in a relationship with a fellow girl because aje sasa hiyo haingii.
With a fellow.
Haya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mmepata majibu sio? Haleluya.
Amen.
Ningependa kusoma Romans chapter what? Chapter 1. If you can open together with me. Romans chapter 1. We want to begin from verse number 20. We are speaking pole pole. Listen to what the Bible says. For the invisible things of God, for the invisible things of Him from the creation of the earth, from the creation of the world, are clearly seen, being understood by the things that are made, even the eternal power of Godhead, so that they are without excuse. Now God says, the way you just see things naturally, that you can learn from it. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza vile Biblia inasema, because that when they knew God, nataka kupata the flow, wacha kwanza tupate kuanzia mstari wa 17. For therein, I'm not ashamed of the gospel of Christ, for therein is the power of God. Verse number 16, of God creation, for unto all creation, to everyone that believes, to the Jew first and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed. Now, the righteousness of God is revealed when the gospel is preached. That is what the Bible says there. Righteousness ni mtu kuwa mwenye haki. As it is written, the just shall live by faith. Verse number 18. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness. Nini? The wrath of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The wrath of God is revealed from heaven. Where does God reveal his wrath? His wrath from is revealing his wrath from heaven. Verse number 18. Our all ungodliness. Nataka tuone ungodliness ni nini? The unrighteousness of men. Ungodliness and unrighteousness of men. Unrighteousness of men who hold truth in unrighteousness. Mtu anashikilia ukweli katika njia isiyofaa. Sikiliza.
For the invisible things of God from the creation of the world has been seen clearly, seen, being understood by all things that are made, even the eternal purpose, even the eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Hakuna mtu anasema hana excuse yote. Mstari wa 21, because that when they knew God, they glorified him not as God, neither were thankful, but became vain in their imagination. One of the things ambayo inafanya mtu anaanza kufanya uovu ni imagination. Mawazo inaanza na mawazo. Unasikia?
Mawazo, yes.
Imagination sasa ikianza kuwa mbaya, wewe angalia mambo itakayo. And their foolish heart was darkened. So when your imagination inaanza kuwa mbaya, your heart is darkened. What happens? Professing themselves to be wise, they became fools. So watu wanaanza kuwa wanadhania wako ni wise, they became fools. They changed the glory of the uncorruptible God into the image made like corruptible man, and the birds of four-footed beasts into creeping things. Wherefore God gave them up to uncleanness through lust of their own hearts to dishonor their own bodies between themselves. Watu wakikataa Mungu, Mungu anawakataa, wanaanza kukosa kujiheshimu. Sikiliza na verse number 25 ndio itakushangaza. Who changed the truth of God into a lie and worshipped and served the creature more than the creator, who is blessed forever. Amen. Verse number 26. For this cause God gave them up to vile affections. Kuna kitu inaitwa vile affection. Affection ambayo is very ungodly. Mungu anawacha watu kama mtu amekataa kumpenda Mungu. Sisi tukifundisha nyinyi neno la Mungu alafu nyinyi mkuwe watu wakubwa na muachane na Mungu, God will give you to vile affection. Atakuachana na wewe, vitu yenye utaanza kufanya pale ni vya ajabu. For even the women, look, the women did change the natural use into that which is against the nature. And likewise, men leaving the natural use of women burned in their lust toward one another. Men with men working against that which is seemingly receiving in themselves recompense for their error, which was meet. Hiyo ni makosa walifanya. Kwa hivyo wakapata makosa, Mungu akaweza kuwapunish. And even as they did not know, they did not like to retain God in their knowledge. Why do people get into sin? Even as they did, they did not retain God into their knowledge. Hii tunapata hapa ni knowledge. And when you retain that knowledge, hautakuwa in such as a relationship. God gave them up to reprobate mind. What we call reprobate mind. Reprobate mind ni ile mawazo yenye watu wanafika mahali ile tumekuwa tukielezea saizi katika ulimwengu. By the way, saizi katika ulimwengu there's some countries right now as we are speaking, hauwezi kusema I'm a man. Mwingine hauwezi kusema I'm a woman. Huwezi. Sababu atukisema I'm a man, ati unasumbua hiyo mwingine mwenye anasema I'm transgender. Ati huwezi sema. Na saa hizi pia katika nchi zingine hakuna choice ya kusema as these are female toilets and these are male toilets. Wewe unaweza enda kwa anywhere because watu wanasema my identity is what mimi mwenyewe niamua. Mimi mwenyewe naweza kuamua leo. Leo naweza kuamka niseme mimi am a man. Kesho nikiamka niseme mimi am a woman. Inafanyika. Inafanyika saa hizi katika ulimwengu. Yaani wewe ndio unaamua sasa wewe ni nani. Sasa unafanya chochote. Na huwezi kuniambia na mimi nikikuita sasa katika nchi zingine nikikuita wewe you man. Imagine hata kama ni mwanaume unaweza kunisue. Why are you calling me a man? I mean, I'm a woman. Na ni mwanaume. It's happening. It's happening right now. Kwa hiyo Mungu akawaacha hawa jamaa wakawa wamejaza. Ukisoma pale chini you can take time to read that. Mungu aliwaacha. So it is not as a new creation. Najua tumekuwa katika ile mkutano ambao we want to influence the generation. Indeed, Mungu anataka sasa wewe uinfluence kule nje ambao men are getting married to men, women are getting married to women. By the way, hata nimewahi sikia kwa mtandao, there was a man who is anajiita ati ni pastor. Alikuwa anataka kwenda kuhubiri, anasema yeye ni mwanaume. Anasema I want to welcome my husband. Yeye ni mwanaume anataka kuhubiri. It is happening. Na sasa tusipoelezea as young as you are, you can think it is right. It is wrong. It's sin for a man to be in a relationship with a man and a woman to be in a relationship with a woman. It is called lesbianism and homosexuality. It is wrong. It's not something you should entertain in your mind and in your heart. You should never even think about it. Never ever. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We have explained that kwamba inasemaje, Unaelewa vizuri? Karibu tupate lunch, sio? What way should I follow to remain pure in my life? Hiyo tumejibu, sio? Hiyo tumejibu katika haya maswali mengine ambayo chukua neno la Mungu, weka ndani ya moyo wako.
Yes. Tumejibu. Psalms 119.
Wewe kubali, chunga vitu ambazo unaziangalia, vile unazozisikia, kubali kuja katika neno la Mungu.
Yes.
Na pia the best way of remaining pure is making sure uko active in the ministry. You are out there preaching the gospel. You be fire for Jesus. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipookoka mimi watu walikuwa wanasema huyu kijana tu anajifanya fanya ameokoka, pengine miaka mingi, miaka 2, miaka 3. It is 20 plus years and the fire is burning.
Amen.
What are you talking about? Bwana asifiwe sana. Wale jamaa walikuwa wanasema, oh, acha tuangalie tunataka.
Amen.
Hey, the fire. Kwanza hapa sijahubiri, hapa nimefundisha. Me, I've not preached. I've been teaching.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na I love teaching. Hiyo preaching mimi nafanyanga kwa crusade. Akawaambia, endeni mfungue mwanapunda, kamleteni. Mtu yeyote akiuliza semeni Bwana ana haja naye. Wekeni vitabu chini. Hey, wacha injili itembee. Wacha injili itembee. Hata mtu kama hajaokoka, hata wengine wanataka kuokoka mara pili tukihubiri. Bwana asifiwe sana. Yaani unasikia injili sema hapana, ni kama sijawahi sikia.
Amen.
So the best way to keep yourself pure, on fire for him. Ambia wenzako, on fire for Jesus.
Yes. Be on fire for Jesus.
As the ministry inaitwa on fire for Jesus. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Can I truly? Can I truly?
Usijali.
Can I truly walk? Can I truly grow in the will of God? Yes, you can truly walk. Unaweza shika neno la Bwana, songa mbele nayo. Unaweza kufikia kimo cha Yesu. By the way, Mungu anataka tufundishe watu mpaka wewe ukiweka hapa, Yesu awekwe hapa, huwezi kuona tofauti. Yesu anafufua maiti, wewe unafufua maiti. Yesu anaponya vipofu, wewe unaponya vipofu. Yesu anapenda watu, wewe unapenda watu. Yani you grow like Jesus. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Can you be reborn again? I don't know what that means, but kama ulikuwa umerudi nyuma, ungependa
Kuokoka kwa mara ya pili.
Kuokoka tena mara ya pili.
unaweza kuzaa? Can you be reborn again?
Tena.
Ama sijui naelezaje, Bwana asifiwe sana. Lakini kama umeokoka, hauwezi kuwa tena tunarudi nyuma uokoke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna ile watu wanaitanga backsliding. Lakini ukijua watu wanaitanga backslide, yani ulikuwa unapenda Yesu Kristo, unapenda njia zake, lakini kafika mahali the fire died out.
Backsliding.
Unaweza kurudi kuweza kupenda Mungu. Yeah. Unaweza kurudi kupenda Mungu, umtumikie. Bwana asifiwe sana.
Unaelewa? Like mtu anaweza backslide.
Hii sasa hiyo sitawafundisha hapa. Lakini mimi siwezi kukuambia urudie ombi la toba kama wewe ni mtu kama hiyo. Siwezi kuambia hivyo. Hiyo siwezi kuwafundisha hapa. Hiyo nitafundisha watu wengine ambao ni mature kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nitakupeleka chini ya neno la Bwana. Na nitakapomwaga mbegu katika moyo wako. Sikiliza, Bwana asifiwe sana. Angalieni hapa mbele, angalieni hapa mbele.
Yes.
Nitakapoweka mbegu ndani ya moyo wako, nchi yenyewe itaanza kuzaa. Itazaa. Wewe kama ulikuwa umerudi nyuma, chukua neno la Bwana, you give yourself to God. The gifts and the callings of God are irrevocable. What God has called you to do, no one else will do. Wewe kama Mungu amekuita ufanye kitu fulani na ukosa kufanya, imagine hakuna mtu atafanya. Wewe ndio utafanya. Kwa hiyo unaweza au can you be reborn again? When you are born again, you cannot be born again kwa sababu you are born again already. Tayari umejazwa Roho Mtakatifu, amini umeokoka. Kwa just take the word of God and move on. Haya, swali lingine hapa linasema, how do we know the word has released fruits? Tulikuwa tunasema nchi yenyewe inazaa. How do we know the word has released fruits? By your character. You know them by the fruits. Fruits ni nini? Matendo. Utawajua kwa matendo yao. Mimi nikitaka kujua hili neno limefanya kazi katika maisha yenu, mimi nitapigia wazazi wenu simu. Sema wewe unaonaje vile anakaaga siku hizi baada ya kusikia hiyo neno? Kanisani siku hizi anafanyaga aje? Nasikia neno kujua kama ni matendo. Hiyo sasa si kitu kingine. Tukitaka kujua hii matunda, hii mti imetoa matunda, si tunaona matunda.
Yes.
Na matunda ya Mkristo ni nini? Matendo. And therefore the Bible says, let your works, let your light shine before men, they may see your good works.
Matendo. Work.
So people must see your good works. Kwa mfano, how do you know the word has released fruit? Kwa mfano, kwa mimi jana kuna andiko nilitaka kusoma hapa, lakini hatukusoma jana. Bwana sasa kitabu iko hapo ndani. Tuweze kusoma hiyo kuhusu Yesu Kristo kuwa mwangaza.
Yesu Kristo Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo ni mwangaza. Tufungue haraka haraka, karibu tumalize, tunaenda lunch. Ningependa tufungue katika kitabu cha John chapter 9. Yes, it's John chapter 9.
Acha tusome tumia.
John chapter 9.
John.
John chapter 9 verse number ngapi? 1 to 7 hapo tu. Umepata nani alikuwa anasomea?
Hope.
Yep.
Hope.
Amesahau.
John chapter 9, it says, as he passed by,
9 verse number 1. Ngoja, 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 shika.
John chapter 9.
Soma haraka haraka haraka.
1.
John chapter 9 verse 1, it says, As he passed by, he saw a man blind from birth, and his disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, It was not that this man sinned or his parents, but that the work of God might be displayed in him.
Continue.
We must work the works of him who sent me while it is day.
So Jesus anasema I must work while it is still the day. Continue.
Night is coming when no one can work.
Sasa hiyo inamaanisha when he dies no one works.
As long as I am in the world, I am the light of the world.
So Jesus said, as long as I am in the world, I am the light of the world.
I am the light of the world.
But Jesus Christ is no longer in the world. So you are not the light. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wewe na mimi ndio the light. What did he do? Continue pale chini.
Having
How do we know the word has released life? Hiyo ndio tuta discuss. Good.
said these words, these things, he spit on the ground and made mud with the saliva. Then he anointed the man's eyes with the mud and said to him, Go, wash in the pool of Siloam, which means sent. So he went and washed and came back seeing.
Bwana asifiwe sana. That's what we want to see.
Amen.
So Jesus Christ anasema I am the light of the world. What did he do as the light? Anaenda anakutana na kipofu, anampaka, anatengeneza saliva na matope na saliva, anampaka, anamwambia wewe enda ujioshe kwa the Sea of Siloam. Huyo jamaa akarudi anaona. What does it mean to be the light? To work the works of Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka kuona nyinyi muweze kufufua watu. Viwete watembee, viziwi wasikie.
Mm-hmm.
Watu wakija kanisani kwa ugonjwa wanapona.
Amen.
Hiyo ndio kuwa taa. How do you know the word has released life? When you are working the works of God. Unatembea vizuri, matendo yako sawa. Bwana asifiwe sana. Katika mkutano ambao nimekuwa last week nikihubiri mahali, nimeona Mungu akiponya watu.
Amen.
Mtu mkono ilikuwa mkono imeenda hivi, anasema hawezi hiyo kitu, tukaomba naye. Mwingine alikuwa anasema usiku akilala anaweka mkono kwa maji ndio alale. Tukaomba naye aweke mkono kwa maji. Unajuaje neno linafanya kazi ukihubiri hivi na watu wapone? Haleluya. Hata kama wewe ni mgonjwa hapa, samahani, nilikuwa nastahili niombe jana, niombee ugonjwa juzi, niombee ugonjwa katikati yetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Katikati yetu sasa kuna mtu ambaye uko hapa, msikilize, baada ya kuomba, baada ya hiyo kuna one of us, your waist, kuanzia hapo waist kuna uchungu.
20 seconds. Kamera ina overheat.
Bwana asifiwe sana. Inua mkono kama ni wewe. Nataka kuomba na wewe. Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu katikati yetu hapa, there's some pain on your waist. Hapo hivi. Nani huyo? Haleluya.
Amen.
Nani huyo? Usikwame na uoga, Mungu anakuita. Inua mkono juu. Bwana asifiwe sana.